Asante kwa kuendelea kuichagua SamMisago TV. Mimi nafahamika kama Danzo, mshikaji ambaye nakusogezea my information mob na anafanya poa sana. Siku mbili zilizopita nilikusanua kuhusiana na birthday ya bibi Nandy ambaye alikuwa akitimiza miaka 31, and of course Nandy alikuwa anasherehekea birthday yake akiwa na familia yake kwenye ndege fulani ya chini, aircraft moja kali sana, kaendelea kula bata wakaenjoy na nini, na kila mtu pia kwenye mitandao ya kijamii alikuwa akimuishi kwa jinsi ambavyo anadhani ni sawa kumuishi Nandy birthday, lakini pia wengine walikuwa wanaendelea kumuombea na kumtakia kila la kheri katika familia yake, kwenye ndoa na kwenye kila kitu. Mmoja kati ya mastaa ambao wameamua kumpa hongera zao kwa utofauti kidogo Nandy ni muigizaji na mfanyabiashara Jacqueline Wolper, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kushare ujumbe ambao of course umeanza kuweka maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Alishare video ambayo ilikuwa inamuonyesha Billnass, Nandy na familia yao, yani kwa maana kwamba mtoto wao Naya, alafu akaandika enjoy your day mdogo wangu, ombea ndoa yako, washenzi wasiingie hapa, in Jesus name, lovely family. Alafu akamtagi Nandy. Sasa huu ujumbe ambao Wolper ameuongelea umeanza kuwa dotted au connected na yale matukio ambayo yalikuwa yametokea nyuma, especially yale ambayo yalikuwa yakihusisha ndoa ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Na mojawapo ilikuwa ni kwamba ulikuwa unadaiwa kwamba Wolper alitoka alichepuka akaenda kutembea na Kusa ambaye pia ni shemeji yake kwa Aunty Ezekiel. Though mambo haya yalikuwa clarified na yakawekwa sawa, lakini pengine watu wengi ndio wamekuwa wakidai kwamba labda hile ndio kilikuwa kinamfanya Wolper muombe Nandy kwamba washenzi ama watu ambao wana mieusho wasije wakaingia kwenye ndoa yao. Anyways, wewe kama upo kwenye ndoa unajikinga vipi na maneno ya watu na unajikinga vipi pia kuzuia midomodomo ya watu tofauti tofauti wenye midomo mibovu ya kutaka kuharibu ndoa yako? Hebu tuachie ujumbe sisi ambao hatuko kwenye ndoa, ili tukiingia kwenye ndoa tujifunze.